Walio studioni katika siku ya leo, na moja kwa moja nitaanza na James Liki, uko hapa. Umeweza kusikia kauli ambazo zinaweza kutolewa kwa hivi sasa. Kuna baadhi ya viongozi wanasema nilitumia miaka 5 kuweka msingi, nahitaji miaka 5 kumaliza ujenzi, kwa hiyo 5 haitoshi. Nalizungumziaje hilo?
Nafikiri suala kama hilo naweza kuichukulia kwa njia mbili tofauti, kwa sababu nyakati unaitisha kazi na unapewa, kuna ile mikakati ambayo umeweka ama yale ambayo ume promise kuitimizia watu. So 5 years, miaka 5 itakuwa tu imetosha kulingana na zile vitu ambao vigezo ambao ama yale ambayo ulikuwa umesema utatimizia watu. Na ukiangalia nchi yetu, nafikiri viongozi wetu wako na tabia mbovu sana, kwa sababu nyakati wanaitisha kazi ameahidi mambo fulani ambayo atafanyia wananchi, lakini nyakati anapochaguliwa akiingia anazembea kazini, alafu ile miaka 5 inafika ni kama tu siku moja mbili. So to me miaka 5 imetosha na anaweza fanya kazi kama ako na hiyo nia ya kufanyia wananchi kazi, kwa sababu ukiangalia saizi Kenya saizi ni tofauti na ya kitambo. Kitambo kwa mfano ukichukua, hakukuwa na hii mambo ya C bursaries, CDF haikukuwa. Lakini kwa sasa hata ukikuja kwa ward level kuna ile pesa ambao wanapewa ambayo inaweza saidia kufanya kazi zao, lakini ile ya kushangaza ni kwamba huwa wanazembea kazini, alafu anakuja kugutuka dakika za mwisho, ndiye ana realize ya kwamba miaka 5 imeisha na anahitaji kurudi tena kwa wananchi. So mimi naungana na wananchi ambao wamezungumza kabisa kusema ya kwamba miaka 5 imetosha mtu kufanya kazi, kwa sababu hata kama ni ya kuweka misingi lazima kuwe na ile kitu kwenye ground ambayo inaonyesha kwamba anaweza fanya kazi. Lakini kuna hata wale ukipatia hata zaidi ya miaka hiyo 5 hata ende 10, kama sio mtu wa kazi bado hata kuwa na kitu ambayo amefanya. So kwangu mimi ninakubali miaka 5 imetosha kuweka msingi na kuonyesha kwamba uko na nia ya kufanya kazi.
Naam, Geoffrey Bosire, sijui kama unakubaliana naye. Je, unahisi kwamba miaka 5 tosha?
Asante sana. Miaka 5 kwa upande wangu naona kwamba miaka 5 inatosha, lakini ukijaribu kuangalia kama wakati tumekuwa na mambo ya disbursement ya pesa kutoka kwa serikali kuu, kuna mimi naona kidogo kwamba kuna upande mwingine pia tunaweza angalia upande, kama kwa mfano wakati kwa governors. Saa ingine unapata wanalia kila wakati kwamba pesa imechelewa itaingia wakati ambao ufaao. Na unapata saa ingine alikuwa na mega projects ambayo ni project ambayo inaweza kuenda kwa muda wa miaka 6 ndio iweze kumalizika, kama anatengeneza labda kuna hospitali kubwa ambayo inagharimu mamilioni ya pesa na inaweza jengwa kwa muda wa miaka 6 ama 7. Unaona kama huyo akifikisha katikati na pesa ilikuwa inachelewa, hiyo project inaweza chelewa. So kwa upande mwingine naona kwamba kuna wale ambao tunaweza sema kweli hakuachieve pande hii kwa sababu maybe pesa ilichelewa, lakini kuna wale kama wabunge na MCAs, wao tunajua kwamba project zao ni rahisi sana kufanya, miradi yao ni ndogo ndogo. So wao kwa wabunge na MCAs, mimi naona kama miaka 5 iko sawa kabisa, wanaweza kutekeleza kwa mujibu wa sheria yetu.
Naam, kwa kweli ni maoni ambayo yanajitokeza mengi tu kuhusiana na ili swala ambalo tunalizungumzia kwa hivi sasa. Lakini kuna wale wengine wanaweza kuhoji, na nikimleta Tabu Charles, wanaweza hoji kwamba sana sana miaka 5 inaweza kuwa mtihani katika nchi yetu ya Kenya. Maanake maamuzi ya wananchi yakifikia karibu na uchaguzi mkuu yanasukumwa ima na ajenda kuu ya uchaguzi huo huo mwaka, ajenda kuu ya chama kinacho na ushawishi huo mwaka, na ajenda kuu ya uzito wa mgombea, nazungumzia hela na rasilimali za huo mwaka. Kwa hiyo atakayefaulu kwa hivyo vitatu, hata kama alifanya 5, alifanya 6, 7, huwa hana budi kupewa nafasi tena.
Asante sana Rashid. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha Bunge la Wazalendo, kwanza naregesha shukrani kwa maoni ya wananchi vile nimesikia. Kweli ile maswala tunajaribu kuangazia na kuelimisha ni kama umeipata. Mimi nikirudi upande wako, mwaka 5 ni mingi. Maanake hata kama ni mtoto ambaye ameingia kidato cha kwanza huwa ashahitimu kwenda chuo kikuu. Hao mabwana ambao wamechaguliwa hawatumii pesa zao, hutumia pesa za umma.
Na hizi pesa za umma waga lazima uwe na zile mkakati. Lakini hawa mabwana kwa nini hawatimizi zile maswala za wananchi? Ni kwamba haufanya maswala zao, si maswala za wananchi. Sasa kutofuata zile kanuni ambazo zinafaa ufate kama kiongozi ili utimize ahadi. Maanake wale wengi huendaga pale kwa mshahara zao. Na unaona pale kuna wakandarasi ambao wanakuja pale na zile wale wanashikana nao ni watu wa biashara ya kufanya biashara zao. Ukiangalia vizuri utapata kama ni mwakilishi wa wodi, utapata yeye maendeleo yake ya kibinafsi zimeendelea vizuri, lakini za wananchi hakuna chochote. Mbunge vile vile utapata, gavana utapata amejenga nyumba milioni kadhaa, lakini upata utekelezaji kwa mwananchi haipatikani. Tukirudi kwa chama, wengi wamejificha kwa chama, manake wanajua wakishakuja na tita la hela fulani watapata mpenyo, alafu wanaangalia kwamba hiyo eneo kwanza ina eneo watu wa kabila yangu. Sasa wanajifichia kwa mrengo wa chama na ukabila. Sasa kwa vile sasa itakuja kama anaonewa na watu wao ndio wako pale wengi, itabidi sasa waanze kusema bana, sisi ndio tuko hapa na sisi ndio tunafaa tupate kiongozi, uongozi hapa. Mimi kitu naweza hamasisha watu, chagueni wenyekiti wenyu, ndio wanajua shida zenyu hapo ndani. Wacheni kuchagua watu ambao wanatoka mbali, wanatoka kule pembeni juu amekuja na hela anawapatia 1000 moja. Vile huyo mama amesema mabasari saizi zimetoka na unapata saizi zinatoka wakati huo wote wamekuwa wapi? Kwa nini unafanya hivi? Wanajaribu kutongoza watu na hizi mabasari. Basari ni haki yako. Ukiangalia katika katiba, ukiangalia katiba ya 2010, ukiangalia sura ya 4 kifungu cha 38 ibara ya kwanza na ya pili na ya tatu, unapata inaongea kuhusu viongozi na uchaguzi vile kuko. Na ningependa Wakenya huwa wakisoma katiba vile ndio wajue kwamba hata tukichagua kiongozi ni haki ya mtu kuchagua mara mbili ama mara tatu. Lakini unamchagua vipi? Unamchagua ndio kabila yako, unamchagua ndiye amekutendea. Kutenda si amekupatia tu wewe basari. Kutenda ni ya masuala ya hospitali. Nimeona mzee mmoja akisema kwamba pale Pwani wanasema kwamba walikuwa hawa ni wazee wagonjwa, lakini ile kadi ya National Insurance Fund, Hospital Insurance Fund imewasaidia sana, sasa wanapata matibabu. Hizo ndo tunataka mashinani, tunataka watu wahamasishwe, waletewe vitu ambavyo zinawasaidia. Bali angekuwa anakaa pale anangoja mheshimiwa ama anangoja nani amletee pesa ndiye aende hospitali, sasa anaweza enda hospitali. Tunataka yani ile mambo ya kufungwa kwa kiongozi itoke. Na kwa maana hii mambo ya miaka 5 unapata kuna wengine wameenda mpaka miaka 15 lakini bado amekwama pale pale kwa msingi wa kuchezea watu chini ya ukabila.
Na labda nikuulize mwalimu, kuna hawa viongozi umewaona kwamba wengine wamekuwa magavana kwa mihula miwili, kwa hivi sasa hawezi tena kupigania ugavana, lakini unapata kwamba gavana yule yule sasa anatafuta kiti kwa njia ya seneti au hata mbunge. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na uongozi wa aina hiyo?
Naam, shukran Lulu kwa kunipa nafasi hii. Nafikiri magavana huwa wanakuwa na ujanja huo kwa sababu ya kutotekeleza wajibu wao. Napata mwingine anakwepa pengine kutowania kiti hicho akisa na maana utendakazi wake kwa wananchi wale waliomchagua hauonekani. Na ndio maana unapata halaiki ya watu pengine wanafika mahali na pia anapata maoni kutoka kwa wananchi. Unapata yale maoni ambayo anapokea ni kinyume na yale anatarajia. Kwa hivyo anakuwa na ile njia sasa ya kukwepa kutoka kwa hicho kiti cha ugavana kwenda kwa kiti cha useneti.
Huyu ameshakamilisha, ameshafanya miaka 10.
Wale washamaliza miaka 10, nafikiri sasa ni ile bado ako na ile hari ya kutaka kuwa kiongozi nawe kwa uongozi. Kwa hivyo unapata kwa vile amekuwa gavana na pengine huenda ametenda kazi nzuri itamweka kule seneti. Lakini sana sana kile kinawafanya wanaingia pale ni kwa sababu mtu anataka kuwa kiongozi bado kuendelea na uongozi.
Naam, kuna swali nataka tulizungumze tunapokuwa tunasema, maana inaonekana wazi nyote mnapokuwa mnazungumza hapa na baadhi ya wananchi wanakuwa na kidogo wana hofu na miaka zaidi ya mitano. Lakini nitamleta Mesha kabla tuchukue mapumziko kifupi kwa kauli yako Mesha. Kuna kauli tunasikia viongozi wamesema ground imeniambia niendelee, ground imeniambia niende chama hichi, ground imeniambia niende muungano huu.
Ground imemkubali.
Si ground ndio nyinyi nadhani. Sasa kama ground ni nyinyi, mbona mnasema tano tosha, ile hali huwa anasema ground imeniambia niendelee kwa awamu nyingine ya miaka mitano zaidi? Ama ground ile wani ipi Mesha?
Ground huwa ni lugha ya kutumia tu kufurahisha masikio ya watu. Hata mwanaume anapokutana na msichana anamwambianga nakupenda na kila kitu nitafanya. Ikifika kwenye ndoa mambo yanabadilika, lakini ashafanya uamuzi. Sasa wao hutumia hiyo lugha kusema nimeambiwa, aonekana ya kwamba anapendwa kwa ground. Lakini kuna wengine ukienda kwa ground unapata ground imechafuka. Sasa hutumia tu runinga, gazeti kusema ground, lakini ukienda kwa ukweli hamna mambo na ground. Kitu naomba Wakenya wafanye ni kimoja, kama hilo jambo la basari. Leo nimesikia mama akikemewa pale Muthurwa kwa soko. Alikuwa anaongea akisema nitampigia huyu kwa sababu amenipatia basari. Watu wakamuuliza, basari utakula basari, utatembea kwa basari, ukiwa mgonjwa utaenda kwa basari ama yaje? Akasema amenipa basari ndio nitampatia. Akamuuliza na mambo mengine, akashindwa kitu ya kujibu, kumaanisha hawana ufahamu. Wanapotosha na kitu kidogo sana. Alafu
Lakini si heri pia huyo amesaidiwa na basari, kuna wale ambao hawajasaidiwa chochote.
sasa hiyo ndio kutoelewa. Basari ni haki ya mwananchi, si jambo la kutumiwa na viongozi.
Naam.
Wananchi hawajui, kwa sababu pale kwenye kiti cha ubunge
Basari hausaidiwi kwa ufupi, basari ni haki
ni haki
Ni haki yako.
atakana upewe.
wao wanaona ni kusaidiwa. Pale hata kwa kondoo anafaa kupatia basari, kwa sababu una mtoto na serikali imeweka mtoto mwenye hana uwezo wa kulipa karo, mzazi apewe basari ya mtoto afanye nini? Apate kusoma. Sasa ni kukosa kuelewa. Na vile ndugu chairman amesema, Wakenya wanafaa kusoma katiba sana. Wengi hutegemea media. Mengi hufichuliwa kwa video na mtu anasema, oh, kumbe haikuangi hivyo, ndio unajua kumbe hawajasoma katiba, lakini katiba iko. Wakitumia katiba wataelewa vile unaweza fanya uamuzi ikifika kwa kura.
Naam, sisemi kitu, maoni mengi. Shukran sana James Diki Osoro, Tabu Charles, Mwalimu wa Shika, Geoffrey Bosire na Meshak Masiza, bado tuko nao na Wakenya. Tumeanza na Nakuru kule, Marian Nyambura ameweza kutoa nafasi sana. Kumbuka wamecheza mpira, wamefunga bao. Ni wakati waangalie bao, ni kama kuna baadhi wamelikubali, kuna baadhi wamelikataa, wanarudi kwa VAR. VAR kwa Agosti tarehe 9. Sijui bao litakubaliwa ama likataliwe, lakini tuko hapa kuzungumza kuhusiana na uamuzi huo wa marefa, ambapo ni mpiga kura Mkenya mzalendo, Mkenya mpenda nchi yake ya Kenya.
Ilisema ukweli. Lakini wakati pia wa kuweza kuwapiga msasa wanasiasa, manake mwaka huu wanasema hivi na mwaka mwingine walisema vile, kwa hivyo ni watu wanasahau haraka.
Seme kitu.